Na ripoti kutokea hapa wilayani Nachingwea mkoani Lindi. Eneo hili ni eneo la soko la matunda kwenye wilaya hii ya Nachingwea, eneo ambalo limekuwa mahususi kwa siku hii ya leo kwa ajili ya kongamano ambalo limeandaliwa na halmashauri kwa kushirikiana na NMB Bank kwa ajili ya kuhakikisha wanatoa elimu mbalimbali kwa wajasiriamali ama wafanyabiashara ndogo ndogo kwenye wilaya hii. Yako mengi ambayo yamezungumzwa kwa siku hii ya leo. Ripoti kamili na kujia kama ifuatavyo. Mimi ni Rosta Andrew na hii ni Alfa TV.
Kupitia kongamano hili, napenda kuwasisitiza ndugu zanguni wote kutumia fursa zinazotolewa na serikali na kuwatumia wataalamu kikamilifu katika utatuzi wa changamoto za kiuchumi ili kuleta maendeleo chanya katika familia zetu, jamii na taifa kwa ujumla kwa kuongeza kipato. Lakini vile vile pia mnatakiwa kuzifahamu na kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali katika kufanya shughuli zenu za biashara. Vile vile ninashauri viongozi wa masoko kuendelea kuratibu makongamano haya ya aina hii. Sawa viongozi wangu? Kila kwa uchache at least kila baada ya miezi 3 tupate makongamano ya wafanyabiashara, tuweze kukaa pamoja na kuzungumza mambo yetu mbalimbali, tuweze kutambua changamoto tunazokumbana nazo na kuzitafutia majawabu na masuluhisho.
Majina naitwa Ea Ngolo, ni meneja wa tawi la NMB Nachingwea.
Mara ya kwanza walikuja na kufanya maeneo mengine kwa shauri watu waliitikia, na nikasema hayo 200 mliyosema watu wengi walikuja mara tatu, hasa kwa maeneo yale ya sokoni.
Nafurahi kushiriki katika kongamano la wajasiriamali hapa Nachingwea, ambao tumepata fursa kubwa sana ya kukutana na wajasiriamali wengi ambao ni wadogo, wanahitaji msaada zaidi wa kibenki.
Mimi nilipiga juhudi nyingi na mpaka leo inaendelea kupiga juhudi. Tatizo ninaloliona mimi kubwa zaidi liko kwenye mfumo.
Lakini
Wale wa kwanza waliopata unawaita mtu 20,000 au unaingiza mfumo unataka kitambulisho, halafu process unasema mara kule mtandao umegoma, sijui mara sijui tatizo ni nini.
kama benki ya NMB, makongamano haya yanatusaidia zaidi kwenye kutukutanisha na wateja wetu, lakini pia kutoa elimu ya bidhaa gani ambazo tunazitoa kama NMB.
Mimi ningeomba jambo, namna ya kupata vitambulisho tungefanya kama walivyofanya wajitambulisho vya taifa na vya nani vya mpiga kura,
Na kwa leo tumejikita zaidi kwenye hii mikopo midogo ambayo ni ya wajasiriamali wadogo inayotoa kwa riba ya bei nafuu sana kwa 7%.
kuwasiliana na wataalamu watuletee kulipa fedha apate kitambulisho.
Lakini vile vile upande wetu tumefurahi kukusanyika kwa kukutanishwa na hawa wajasiriamali, na tumewapa elimu kubwa sana ya vitu gani wanatakiwa wawe navyo ili waweze kunufaika na hiyo mikopo ambayo inatolewa na benki ya NMB tukiungana na serikali yetu ya awamu ya sita.
Hiyo ndio jambo la msingi. Mimi nadhani baada ya hilo watu wote, kila mmoja utamuona na kitambulisho, na alikuja hoteli tusimuelewe. Wafanyabiashara wananilia, ila serikali huwa haitaki kuwa dunia kuwaelewa wote,
Lengo kubwa sana ni kuhakikisha mwananchi tunamkwamua mjasiriamali ambaye ni wa kipato kidogo ili aweze kuwa na kipato kikubwa na kipato endelevu.
kwa sababu ili ujue wanalia kila mtu kila siku anakwenda biashara, na hapa unapoona masoko yamezibwa, japokuwa maeneo bado madogo madogo yapo.
Mikopo hii pia tunaamini itawaweka kwenye mazingira mazuri ya kibiashara, lakini pia tumewapa elimu kubwa sana ya jinsi ya kutunza fedha zao, lakini na kuendeleza biashara zao na malengo, kuhakikisha wanatimiza yale malengo yao ya biashara, lakini malengo pia binafsi.
Huko soko kuu kila siku napakia changamoto za watu. Kwa taarifa nimetoa kuambia hilo soko linaloenda kujenga wilaya na soko lingine bado lijengwe, ambalo mikakati tangu imekuwa sio mzuri sana.
Na tunaamini kwa mwanzo huu ambao tumeanza nao na halmashauri kutukutanisha na wafanyabiashara wadogo itakuwa ni mwendelezo, na tunategemea kuwa na kongamano jingine kubwa mkoani mwezi unaofuata.
Hilo ndio nakwambia, watu wana shida kifedha, lakini watu wana shida ya kufanya biashara.
Naamini pia kama NMB tutashiriki kwa ukamilifu na tutaendelea kujikita kwenye wajasiriamali na kuhakikisha kwamba tunawanyanyua na wanafikia malengo yao mmoja mmoja, lakini na kwa taifa kwa ujumla.
Hilo ndio jambo changamoto ambayo jambo tukirudi kwa afisa mikopo, afisa mikopo wangu sometimes kidogo na story.
Kwa jina naitwa Selina Mwakibinga, mimi ni mjasiriamali mdogo kwa bidhaa ya mwani, mwani wa unga pamoja na mwani fresh au mbichi. Siku ya leo wajasiriamali wadogo tumekutana hapa tukiwa tumeletwa na halmashauri ikishirikiana na benki ya NMB. Kwetu sisi tunaona ni fahari, lakini pia imeona kwamba wajasiriamali sasa ni wakati wetu wa kuonekana, kwa sababu kwa muda mrefu wajasiriamali wilaya Nachingwea tumekuwa tukitamani kupata fursa kama hii ambayo itatuwezesha kufahamika, kujulikana, lakini Pia kutuwezesha kupata mikopo kupitia benki ya NMB. Hivyo basi kwa kongamano hili la leo ambalo kwetu sisi tunaona ni mara ya kwanza, kwetu tunaona ni fursa kubwa, lakini tumeona namna ambavyo halmashauri na benki imetupa nafasi na kipaumbele kwetu. Na niseme kwamba tunaishukuru ofisi au idara ya maendeleo ya jamii kwa namna ambavyo inatubeba wajasiriamali Wanachingwea. Sisi tunaona namna ambavyo wakituhudumia kwa kiwango cha hali ya juu, na wakiendelea hivi tunaamini wajasiriamali wilaya Nachingwea tutakuwa tuko juu zaidi ya hapa. Bidhaa ya mwani hii ni nzuri kwa afya zetu, lakini pia kwa afya ya watoto, vijana, wazee na hata wale ambao wako na maradhi ya kudumu.